Bado tupo kwenye eNewz na unaendelea kuitazama kupitia Tinga namba moja kwa vijana, that's what's up, Joe. Yeah.
Yeah. Sasa ngoja nikupe tena mchongo kutoka Wakabet, betting company kubwa kutoka hapa Tanzania ambayo inakuwezesha wewe kujishindia kwa 100% hadi milioni 69 za Kitanzania kujishindia kupitia Wakabet. Sasa kama wewe huna application, unaingia pale Google unaandika www.waka.bet, alafu unajisajili kwa kuandika jina lako, alafu namba yako ya simu, alafu namba yako ya siri, alafu key code,
Yeah. EATV.
alafu uweze kujishindia hela zako chap chap. Yani hii haina longolongo, unajishindia bila hata kuwaza, na ukijishindia tu hela yako inaingia.
Yeah, yani haina longolongo pale pale. Umeona eh?
Yeah.
Yeah. Hivi katika maisha yako yote ambayo ushawahi kuishi, yani unafahamu kwamba umeshakuwa kwenye mahusiano na nini? Yeah. Ni jambo gani ambalo alishakufanyiaga bebe, yani mpenzi wako yani, wakasema kwamba mimi nini tena oh jamaa, yani ndo basi, yani ni kitu gani ambacho akufanyiaga kakukera kinoma ukatamani kumwacha?
Yaani ndo basi kwamba simtaki tena au ndo basi nitaendelea naye?
Yeah, ni kitu gani? Yeah, yani ndo basi, yani unamwacha kitu gani?
Ndo basi. Mimi sipendi maswali. Kwa hiyo ukiniuliza maswali ambayo yako deep, moja kwa moja nakuona mieyusho. Kwa nakuacha.
Oh, bana, sasikia hivi vyote viko vinapatikana kwenye Salama na siku ya Alhamisi kuanzia saa 3 kamili usiku kupitia East Africa Television. So ni kipindi kipya kabisa cha Salama pamoja na rafiki zake, si ndivyo?
Yep.
Utakutana na mastaa tofauti tofauti, wewe wanasiasa, wana michezo, yeah, waigizaji, yeah.
Ma celebrities, yani watu maarufu, watu wenye wadhifa.
Wataulizwa maswali tofauti tofauti kama ile ulomuuliza Kido hapo, usishangae anaulizwa waziri, umeona?
Hili swali lako baya. Hili swali lako baya.
Ah, kwani uongo?
Sio, kwa nini unaweza kusema sio hata kazi, wewe mahusiano yani?
Oh yeah man. Story number 2 kupitia eNewz.
Bwana. Ben Pol akatoa nyimbo hivi katikati. Nyimbo inaitwa Ebeneza.
Yeah. Ebeneza
Kama kawaida wa Tanzania tukatoka na maneno yetu tukasema kwamba Ben Pol ameokoka, Ben Pol anataka kuwa mwinjilisti.
amekuwa mwinjilisti.
Sasa ili swali tumemuuliza Ben Pol kwamba ni kweli ameamua kuachana na Bongo Flava na mambo ya kidunia akaamua kuwa mwinjilisti. Lakini ametuambia vitu vingi, amesema kwamba sio kweli, lakini ana mpango wa kuendelea kufanya kazi za kiinjili japokuwa na Bongo Flava itaendelea
Oh yeah. Yeah. Oh yeah. Anaendelea kufanya snivu na anasema kwamba yuko tayari, yani ukiwa na issue yako yoyote
ya kiinjili, yani anataka akaperform vile.
yani jamaa anakuja hana tatizo yani, umeona amefanya mambo mengi sana, lakini pia mafanikio alionayo, umeona ni uwepo wa Mungu, na ndio maana ameamua afanye hata track moja kwa ajili yake.
Kila kitu unatakiwa kumshukuru Mungu. So Ben Pol amemshukuru Mungu kupitia wimbo wa Ebeneza, lakini ameamua kutuambia mambo mengi kutokana na mambo Mungu aliyomfanyia, lakini pia ametueleza ukweli kuhusiana na swala la yeye watu kusema kuwa kwa mwinjilisti. Huyu hapa Ben Pol kwenye eNewz.
Mimi nashukuru kwanza na Ebeneza, kupitia Ebeneza na nawaambia watu kwamba Mungu ambaye tunamsema kila mara, tunamtaja kwa freestyle, tunaweza kumweka kwenye kazi zetu. Unajua, ni rahisi sana mimi kukwambia due bana, kesho Mungu akipenda bana. Ni rahisi sana kusema hivyo, lakini huyu Mungu hawezi kumweka kwenye kazi yako. Yaani Mungu hawezi kumpa wimbo mzima kivipi, unajua? So ndio nilichokifanya mimi. Mimi nilichokifanya mimi ni sawa sana na mtu ambaye dereva bajaji ambaye ameweka maandishi nyuma, Mungu ni mwema. Ndio ni sana nilichofanya mimi. Kazi yangu muziki, nimemchukua Mungu, nimeshikilia bango lake kupitia Ebeneza, kwa sababu amefanya vitu vingi kwenye maisha yangu, kwenye muziki wangu. Yeah.
La mwisho tu nataka nifahamu, pengine inatokea mialiko ya makanisani, huduma za makanisani. Uko tayari kusimama kwenye madhabahu, watumishi, wachungaji wanakuona sasa hivi manabii kupitia EastAfricaTV. Uko tayari kusimama kwenye madhabahu zao kuzungumza na kuimba nyimbo za kidini kama hizi ambazo umeamua kuziandaa?
Niko tayari kabisa, niko tayari kuzunguka, na hata mwenyewe pia nilikuwa tunafikiria labda nifanye kitu kama church tour hivi, unajua kwenye makongamano, kwenye mani, hata hiyo nilikuwa nawaza hicho kitu. So ni kitu ambacho nakaribisha mialiko, nakaribisha activities zozote zinazofanyika, naweza kushiriki.